Coach. Na bahati nzuri ama mbaya, timu ya taifa ya Ujerumani ilikuwa inamhitaji mwalimu ambaye ana motivation, mwalimu ambaye anaweza akahanikiza, akaimplant skills na watu wakazitumia, mwalimu ambaye anaweza akachange atmosphere. Hilo ndio jambo kubwa ambalo walikuwa na wahitaji Wajerumani kuhakikisha kwamba wanapata mwalimu mzuri. Walikuwa na Julian Nagelsmann, lakini ubora aliokuwa nao huwezi ukamlinganisha kabisa na Klopp ambaye ametengeneza mazingira bora sana ya kuwa ni mtu ama mwalimu wa kipekee sana kwa ambaye anatengeneza timu ambayo wachezaji wanaielewa. Na bahati nzuri maisha yake ya kukaa kwenye soka la Ujerumani especially kwenye kutengeneza vijana, hii ndio imekuwa silaha ya kwanza ambayo taifa la Ujerumani wameamua kumpa namna ambavyo ana develop young talent, vijana wadogo, na wanakuja kuwa sehemu ya watu wanaofanya vizuri zaidi kwa taifa. Miongoni mwa wachezaji ambao wameshai kupita kwenye mikono yake ni pamoja na Mario Götze, miongoni mwa kijana bora sana, alifanya vizuri akiwa na timu ya taifa ya Ujerumani fainali za kombe la dunia pale Brazil mwaka 2014, tena kwenye fainali against Argentina, na wanakwenda kupata taji Ujerumani. Amepita sehemu ambako amepita karibu mazingira mengi sana, ameacha alama. Kikosi cha Mainz 05 amepita kama mwalimu, kuna kitu alikionyesha kama mwalimu wa mpira, lakini lengo lake mama kule ilikuwa ni kuhakikisha kwamba anawatafuta vijana ambao anaweza akalisaidia taifa. Kikosi kama Borussia Dortmund, leo tunamzungumza mtu kama Robert Lewandowski, top score. Hey, mwambie ama ukamwangalie sehemu ambako alianza kuonesha makubwa ilikuwa ni wapi, sehemu ambako alianza kuonesha na striker wa tofauti, namna ambavyo unaweza ukamwona Jurgen Klopp anakaa sehemu, lakini anakaa sehemu kwa mipango maalum. Anaweza akakaa kwa mechi kadhaa, lakini anakaa kwa sababu kuna kitu anakidevelop. Zaidi ya mechi 319 Borussia Dortmund, liko jambo kubwa sana ambalo aliweza kulionyesha kama mwalimu na kufanya renaissance. Moja ya mapinduzi makubwa sana ambayo yanakumbukwa ni kutengeneza uwiano mkubwa wa kupata mataji matano yaliyokuwa yanahusisha vijana. Mtu kama Marco Reus kama mnamkumbuka, kuna Mjerumani bwana mdogo Reus, miongoni mwa vijana ambao walikuwa wanafanya kazi bora sana, ambao unaona mwalimu anakaa na dig down chini, anaangalia kwamba huyu kijana nikiwa naye kwenye timu anaweza akanisaidia na akatengeneza timu ambayo itakuwa ni shindani na akawa msaada kwenye taifa la Ujerumani mpaka anaondoka anakwenda kujiunga na kikosi cha Liverpool msimu wa mwaka 2015, sehemu ambako amekaa na kutengeneza historia nyingine bora. Nako kuna ujenzi aliufanya zaidi ya mechi 491 ambazo amecheza mataji manane. Kuna ujenzi ambao aliweza kuonesha kule, kwa sababu alikuwa na vijana wadogo sana aliokuwa nao, lakini aliwabadilisha kuwa wachezaji bora sana. Kama unamkumbuka Mo Salah aliwahi kukataliwa pale barani Ulaya kama hana kiwango, yaani aliwahi kukataliwa kama ni mchezaji kwa kawaida sana akarudishwa Italy, lakini alipokuja yeye alimtengeneza Mo Salah akiwa sio yeye peke yake. Mo Salah unamzungumza akiwa na Roberto Firmino pamoja na Sadio Mane. Tena Sadio Mane anamtoa kwenye klabu ndogo kabisa ya watakatifu wa St Mary's, lakini alipokuja pale alimfanya kuwa mtu ambaye ni bora na ile timu kwenye eneo la kushambulia ilikuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo unapomzungumza Klopp ni mtu ambaye amekuwa ana develop wachezaji bora na ameweza kutengeneza timu ambazo zinakuwa na ushindani na mpira unaoonekana wenye identity. Hasa wanachotaka kukifanya Wajerumani ni kurudisha ile identity yao. Kwa wale wanaoikumbuka Ujerumani ya kina Michael Ballack, ilikuwa ni Ujerumani ambayo kwenye eneo la 18 walikuwa hawawezi kushindwa kupiga mashuti. Ile fainali ya mwaka 2002 kama watu walitazama vizuri, ya kina Oliver Kahn ya kombe la dunia against Brazil. Ujerumani ilikuwa ni timu ambayo inatengenezwa, ni timu ambayo wachezaji wakishavuka eneo la katikati kwenda mbele wanapiga mashuti na wanashambulia kwa kasi. Lakini unaweza ukaitazama Ujerumani hii ya sasa iliyokuwa na Julian Nagelsmann ilivyokuwa. Ujerumani ambayo ilikuwa inaundwa na Jamal Musiala, ulikuwa unamuona Kai Havertz, lakini unaweza ukarudi kuwatazama wachezaji wengine wakina Leroy Sané kwenye timu, unarudi unamwangalia Joshua Kimmich, mchezaji ambaye foundation yake na amefanya mambo makubwa sana kwenye kikosi cha The Bavarian kwa maana Bayern Munich. Unarudi unamtazama goalkeeper mkongwe ambaye amekaa kwenye timu alikuwa ni kama kaka kiongozi Neuer.
Ukiitazama ile timu ilivyokuwa inacheza, ziko nyakati pekee unaiona wanacheza soka la Kijerumani, lakini ni kama timu ilikuwa imeshaanza kuondoka kwenye staili ya German soka. Sasa anakuja mtu ambaye ameshawahi kuonesha quality, ameshawahi kuonesha ubora na anao uwezo wa kuwatengeneza vijana. Maana yake nini? Anarudi kwenye eneo sahihi sana. Na ukitaka kumuona huyu ni mwalimu mzuri, Klopp ni mwalimu mzuri sana kwenye mechi moja moja. Ukitaka kujua hilo, angalia namna ambavyo Liverpool huenda wangepata hata lile taji ya UEFA Champions League mapema sana. Walikutana na watu wahuni sana, kama unakumbuka. Ziko nyakati Liverpool ilikuwa inafanya vizuri sana, lakini kwenye fainali wanaenda wanaangukia kwa wahuni tena.